Kurekodi wimbo wa Corona Ipo ni kwa sababu tulitaka kwamba tupeleke ujumbe, tupeleke message kwenye jamii ili jamii itambue kwanza, ipate taarifa sahihi kuhusiana na ugonjwa, dalili na namna ya kujiepusha na ugonjwa huu. Na hiyo ni kazi ya msanii, ni kazi ya mtu yoyote ambaye ana nafasi yoyote ile, sehemu yoyote ile, kuhakikisha kwamba anawapa taarifa sahihi wengine, kwa sababu hiyo ndio silaha ya kwanza ya kumshinda adui corona, ni kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tumeprovide taarifa sahihi kwa watu, na tunaamini kwa kufanya hivyo tumeenda kuokoa maisha ya watu. Kumshirikisha Malaika niliona ni kwa sababu ni msanii mzuri, nilikuwa karibu naye, lakini pia ninaamini kwamba ilihitaji usawa wa kijinsia, kwa sababu sio wimbo tu, ni wimbo ambao unaenda kuokoa maisha ya watu, na dunia sasa hivi ni kijiji, na ndio maana tumeweka hadi subtitle, kwa sababu tunaamini kwamba hili sio janga la Tanzania, janga la dunia, kwamba hata mtu ambaye yuko nje ya Tanzania ambaye hata hajui Kiswahili basi asome hata subtitle kwenye video ili aweze kuelewa nini tulikimaanisha. Lakini pia ni idea ya Kala Jeremiah, sio idea ya mtu mwingine yote. Hii ni idea yangu mimi, nili come up with the idea na nikaona nimshirikishe Malaika kwa kama msanii, kama ambavyo siku zote nimekuwa nikifanya nyimbo zangu, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwenye idea hii pia nimeleta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naokoa maisha ya watu. Na lengo la wimbo lilikuwa ni kutoa elimu, kuhakikisha kwamba watu wanajua corona ni nini, inaambukizwaje, lakini pia namna ya kujiepusha, dalili zake, lakini pia madhara mengine ambayo yanakuja yanaambatana na corona, kwa sababu corona kama ugonjwa ni janga. Kwa hiyo janga linakuja na matatizo mengine madogo madogo mengi sana ndani yake ambayo miongoni mwake inawezekana kwamba tusipokuwa makini corona itapita, lakini tutabaki na ndoa za utotoni, tutabaki na watoto wadogo ambao wamepata watoto, tutabaki na watoto ambao wamefanyiwa ukatili mbalimbali kwa kipindi ambacho wako majumbani. Kwa corona ni lazima kuwaweki watu, kuwaamsha watu kuona kwamba huu ni muda ambao unakuja na mambo mengine. Kwa usijisahau kuconcentrate sehemu moja tukasahau watoto wetu wakiwa majumbani. Tuhakikishe watoto wetu wakiwa majumbani, kwanza anaegeza nyumba shule, lakini pia tunahakikisha kwamba tunawalinda wasidhurule, kwa sababu wamekuja ili kuepuka misongamano, ndio maana wako nyumbani. So tuhakikishe watoto wetu wanasoma wakiwa nyumbani, lakini tuhakikishe pia tunawalinda. Lakini wazazi pia ambao wanatumia mwanya huu kama mwanya wa kuozesha watoto, acheni. Hii sio kitu sahihi. Wazazi ambao wanatumia mwanya huu kuwakeketa watoto wao, kuwapeleka kwenye kukeketa watoto wao, acheni, hilo ni jambo baya sana. Kwa hiyo wimbo wetu unajumuisha kila kitu. Niwaombe watu wote waendelee kuomba wimbo huu, uendelee kuelimisha watu, uendelee kufika mbali zaidi. Kwa hiyo naomba watu wote muendelee kuomba, uendelee kufanya vizuri ITV kwenye vipindi mbalimbali. Asante.